Shika kidole chako cha kuvikwa pete mkono wako wa kushoto, nataka nikuombee. Kuna wakati kuna vifungo vya nguvu za giza vinaweza vikakaa kwenye kidole hicho. Haijalishi umevaa pete au hujavaa pete. Ikiwa unapitia changamoto ngumu sana kwenye eneo la kupata mwenza sahihi, basi maombi haya yanaweza kukufaa zaidi. Kuna baadhi ya watu kuna vifungo vinaweza vikawa vipo kwenye kidole hicho. Hicho hicho unachokiona ni cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kinaweza kuwakilisha ndoa. Kinaweza kuwakilisha unaweza kupata ndoa au hautaki kupata ndoa. Unaposhika kidole hicho, kama kuna pete yoyote ya kipepo ambayo iliingia agano na wewe katika ulimwengu wa roho, basi maombi haya yataenda kuvunja kila agano la siri lililokaa kwenye kidole chako cha kuvikwa pete. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu. Ninainua imani yake na ungana naye katika maombi. Kama ulivyokamata kidole hicho cha kuvikwa pete, ndivyo katika ulimwengu wa roho ninaachilia malaika wa ufungulivu waje wakufungua hapo ulipo. Haijalishi kuna nini kimekaa kwenye kidole hicho. Kuna mwingine unasikia kidole hicho kinauma, kinavuta, unasikia kidole hicho ni kama kuna pete ipo, unaona kama mkono unahangaika mahali hapo. Naamuru hiyo pete ya siri iliyokaa ndani yako inaozuia wewe kupata ndoa, inaozuia kupata mwenza, ikuachie. Hiyo pete ya siri ambayo imekaa ndani yako kama agano, naamuru ikuachie. Naachilia nguvu ya Mungu sasa hapo ulipo. Naachilia nguvu ya Mungu hapo ulipo. Navunja kila madhabahu ya giza, navunja kila majini uliotupiwa. Toka we jini, toka we pepo, toka na pete yako. Navunja hilo pete la siri, agano na viapo na huo muhuri uliothibitisha agano hilo, na uvunja na kukata kwa jina la Yesu. Ukatike kwa jina la Yesu, ukatike kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu ya Yesu hapo ulipo. Toka kila agano, toka kila agano, toka kila mkataba wa pete, toka kila mkataba wa pete. Achia kidole hicho, achia kidole hicho. Moto wa Yesu, toka, toeka kwa jina la Yesu. Navunja hiyo madhabahu iliyokukaa, navunja huo mkataba uliokukaa na ukuachia kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kila kizuizi ambacho kimesimama ili kukuzuia, kila abatano la giza lililokaa kwenye kidole hicho, nachochea nguvu ya Mungu hapo ulipo. Natuma malaika, malaika waje hapo, au wamefika, au wamefika. Panda, panda, kila nguvu ya giza kamatwa wewe. Kona mzuia, kona mfungia hapo, kona mnakatalia asivuke hapo, kona wazuia asipate mwenza. Haya, ngua, toka na vitu vyako. Wewe ni nani? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Na kuapisha, ungua kwa jina la Yesu. Na kuapisha, ungua kwa jina la Yesu. Toka cha kidole hicho, toeka cha kidole hicho, toeka cha kidole hicho. Kuanzia sasa navunja mapatano ya giza, mapatano ya siri ulioingia naye, na yavunja kwa jina la Yesu. Hauna walali naye tena, kwa damu ya Yesu. Naipiga hiyo miungu, napiga huo muhuri, napiga hiyo nguvu ya giza, ikuachie kwa jina la Yesu, na kuondoa hapo walipokuweka, walipoweka agano. Na vua, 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 vua hiyo pete, vua, vua vyote mlivyomvika, na vua kila uchafu, na vua kila agano la giza, kila walichokuvika. Toeni vitu vyenu, toa vitu vyenu, toa vyote, toa vyote, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu. Toa vyote, toa vyote, toa vyote kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake Kristo tumewekwa huru. Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako. Tunayo amri ya kukanyaga nge na nyoka na vitu vyote vya giza, hakuna kitu kitakachotudhuru. Nami naamuru chochote kilichoandaliwa kwako, na kikanyaga, na kiharibu, na kiviringa, toka, toka kwa jina la Yesu. Radi ya moto wa Yesu, radi ya mbingu ikulipue, ilipue makazi yako popote unapokimbilia. Natuma moto unaokimbilia kushoto, kulia, moto kila mahali. Nasambaratisha nguvu za giza zote zikuachie kuanzia sasa, na kutangazia ufungulivu. Pokea ufungulivu. Na vua vyote, pete zote za siri ulizojivikwa kwa namna ya giza, ulizovikwa kwa namna ya maagano yote yale, na vua vyote kwa jina la Yesu. Wekwa huru kuanzia sasa, na kutabiria ukapate mwenza sahihi, na kutabiria mwenza katika jina la Yesu. Kila kizuizi kilichokuwa kinakatawe kupata mwenza na kiondoa kuanzia sasa. Pokea wepesi. Na mwingine huko kwenye ndoa, lakini magomvi hayaishi, kumbe kuna pepo alikaa kwenye kidole hicho. Nimemuondoa kwa muhuri wa Yesu, nimemuondoa kwa damu ya Yesu. Huyo pepo akuachie kuanzia sasa. Wewe sio wa kwake, kuanzia sasa wewe sio wa kwake, kuanzia sasa wewe sio wa kwake, katika jina la Yesu. Natangaza wewe sio wa kwake kwa jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja maombi haya. Yarudie rudie, ni maombi muhimu sana, na utaenda kuona hatua kubwa ya kiroho Mungu akifanya kwako. Na ukipata nafasi, omba maombi haya hata usiku wa manane kabisa. Ingia katika imani, ingia katika maombi haya, utaona Mungu akikusaidia na kukupa hatua kubwa. Umesikia kufunguliwa na kuhudumia.
Unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia Mungu amenihudumia na kunifungua. Naona maombi haya yalikuwa ni kwa ajili yangu. Nahitaji kutoa sadaka yangu, kujiunganisha na maombi haya ya ufungulivu ya deliverance. Basi unaweza kuachia sadaka yako ya imani ya hiari kwa namba iliyoonekana kwenye skrini yako. Hiyo namba iliyoishia na 91. Achia sadaka yako ya hiari. Mungu atakubariki. Mungu ataiangalia sadaka hiyo na atakuongezea mahali ambapo umetoa. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza kuendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kuingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok vivyo hivyo, Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Usiache kunifollow ili uwe mmoja kati ya familia wa Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.